Hadithi ya Shaddad ibn Ausi ilikuja ikaeleza kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjilia bwana mmoja Baqi yuaumika tena kwa malipo wakati wa Ramadhani. Mtume akasema aftara alhajimu walmahjumu. Baada hadithi hili jumhurul fuqaha wakaja wakasema alhijamata la tuftir, kwamba hijama haipelekei mtu kufutari. Ni hadithi ya Ibn Abbas aliyosema ihtajama an-nabiy wa huwa muhrim, Mtume alifanya ihtijam akiwa hali ya kuwa ametia nia ya kufanya ibada ya hija. Kisha wahtajama wa huwa saimun, na Mtume pia aliumika hali ya kuwa amefunga. Anas aliulizwa, akuntum takrahuna alhijamata lisaimi, je, munachukia kuumika kwa yule ambaye kwamba aliyefunga au wakati wa ahadi ya Rasulillahi? Anas akasema la, illa liman ajli dhufi, ila yule ambaye kwamba atakapofanyiwa dawa ya kuumika au kufanyiwa hijama itamletea udhaifu wakati amefunga, ndio hukirihishwa kwake yeye kufanyaje? Kuumika. Au yule mwenye kutoa damu itamletea udhaifu wakati wa kutoa damu, ndio achukizwa kwake yeye kutoa damu, lakini haivunji saumu yule ambaye kwamba atakayefanya hijama katika mwezi wa Ramadhani. Na ndio kauli ya jumhurul fuqaha. Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu asema Mtume ameruhusu mtu kumshumu mke wake katika mwezi wa Ramadhani ikiwa ataweza kuziwia shahawa zake. Mtume ameruhusu mtu kufanya hijama katika mwezi wa Ramadhani ikiwa haitomletea nini madhara. Kwa hivyo jumhurul fuqaha, haya masala tuwaeleza kwa sababu ni masala ambayo yako katika jamii zetu. Leo utaona kila mahali imeandikwa nini? Kuna hijama, dawa za hijama. Na hijama kaida yake, sunna ya Mtume, hufanywa katika tarehe 13, 14 na 15. Kwanza ieleweke, ukitaka dawa ya hijama kwa yule mwenye kufanya hijama, kwa hadithi ya Mtume Muhammad, hijama hufanywa siku nyeupe ndio utapata dawa. Siku nyingine ndio kujiongezea ugonjwa, utakuwa umekhalifu mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kufanya hijama, kutoa damu chafu kwenye mwili wako, yahitajika ufanye tarehe 13, 14 na 15, ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa imekuja ni Ramadhani, wataka kufanya hijama, fanya katika masiku haya. Na katika qaulul jumhur ni kwamba hijama haivunji saumu.